Naam, leo ni siku nyingine tena katika uwanja wetu huu wa simulizi. Mimi naitwa Nezia Morris na ninakukaribisha sana ndani ya Traffic Light. Ikiwa ni siku nyingine tena, siku nyingine ya kuendelea kufahamu yale mengi ambayo Zakayo kama ambavyo tumeanza naye, basi anaendelea kutujuza yale yote ambayo ameyapitia katika maisha yake. Kumbuka ni Traffic Light, ni kusihi tu kusubscribe channel hii ili uendelee kupata simulizi nyingine nzuri zaidi ambazo naamini kabisa zitakuachia funzo moja ama lingine. Kwenye maisha kuna mengi na watu wanapitia mengi kweli kupitia ya kwao, basi sisi tunayo kwetu ya kujifunza. Sehemu ya sita tuliishia pale ambapo tayari Zakayo yuko makaburini. Zakayo ndiye kijana ambaye tumeanza naye katika Traffic Light. Ana mengi ya kutuambia. Zakayo tayari yuko makaburini na zoezi lilompeleka huko ni kufanya mapenzi na maiti kama ambavyo mganga alimwelekeza. Tayari maiti ya kwanza iko juu yake, ameshaifukua, ameivua nguo, kashesha ikawa tu ni kwenye kulitenda tendo hilo ambalo ndilo haswa ambalo limempeleka huko. Sasa nikusihi kuungana nami hapa tuendelee tupate kujua ni nini haswa ambacho Zakayo anataka kusema, alifanikiwa au hakufanikiwa, na ni yapi haswa ambayo Zakayo anawiwa kushare na sisi. Mimi naitwa Nezia Morris, Instagram utanipata kwa jina la Nezia_Morris. Nitakusimulia yote haya kama ambavyo Zakayo yeye alinipatia mimi. Zakayo anasema safari hii nilijikaza, sikuruhusu tena nitapike. Yaani nikawa tayari nimekubali kwamba liwalo na liwe. Zakayo anasema nilipanda tena juu ya ile maiti kujaribu. Safari hii nikiwa na ushupavu mkubwa tu, ila tatizo lilibaki ni moja tu, hisia. Unajua kufanya mapenzi kunahitaji hisia, haswa kwa mwanaume. Kama mwanaume hana hisia, hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika hapo. Kama inawezekana mtu kufanya mapenzi na binadamu mwenzie tu na akakosa hisia, je, kwenye maiti mambo si ni magumu zaidi? Zakayo anasema hata mimi nilishindwa. Nikawa tu nipo pale nahangaika, yani sijui, siwezi chochote. Rafiki yangu Mkojera ambaye nilikuwa naye pale aliliona hilo. Akaona namna gani ambavyo nahangaika. Yaani nahangaika kuvuta hisia kwa namna ambavyo mimi naweza, lakini sikuwa nafanikiwa. Zakayo anasema nilishangaa Mkojera ananipatia simu, ananiwekea tu usoni kwangu. Nikaangalia kwenye ile simu. Shida haikuwa simu, shida ilikuwa ni kile ambacho kiko kwenye simu ambacho ndicho haswa Mkojera alitaka mimi nikione. Huwezi amini, ilikuwa ni video ya ngono. Hizi video za kikubwa hizi wamezoea kuziita X, ndio. Zakayo aliniwekea ile usoni, akaniambia, Mkojera aliniwekea ile usoni, akaniambia tumia hii kuvuta hisia. Mkojera aliniambia hivyo, ikabidi nigeuke kwanza kumtazama. Nilipomtazama Mkojera, yani alikuwa ni mtu ambaye amejawa na uchovu sana. Yani amechoka. Kwa kweli harakati za pale makaburini tangu mwanzo zilikuwa zinachosha sana. Nikimwangalia usoni Mkojera alikuwa ni kama mtu ambaye anatamani, yani kama lile ndo lingekuwa kaburi la mwisho hivi, tuwe tumemaliza hiyo kazi. Lakini ndio kwanza tulikuwa tumeanza. Basi sikutaka kumwangusha Mkojera. Nikaona kabisa huyu ni mtu ambaye ananisaidia sana. Yaani anatamani nimalize, tukamilishe lile turudi nyumbani. Basi sikuwa na namna, nikaichukua ile simu na nikaitumia vizuri ile video ambayo Mkojera alinipatia. Nikaitazama, ikaniingia kwenye ubongo wangu, damu ikachanganya, nikapata hisia. Sasa nikawa na uwezo wa kutenda kile ambacho kiko mbele yangu, yaani kufanya mapenzi na ile maiti ambayo ilikuwa iko chini yangu, mimi niko kwa juu pale. Zakayo anasema kweli nilifanikiwa, na dakika mbili tu baadaye tayari nilikuwa nimefanikisha. Yaani nilikuwa nimefika kileleni. Hapo hapo nilijitupa kando, yani kama mzigo. Nilikuwa nimechoka sana. Zakayo anasema yani pumzi zilikuwa zinanitoka kwa kasi. Yaani anasema ni mtu ambaye nilikuwa nakimbizwa na mnyama mkali, au kama mtu ambaye amenusurika kuzama kwenye maji yenye kina kirefu. Lakini kikubwa ni kwamba nilikuwa nimekamilisha, ila hiyo ilikuwa ni maiti ya kwanza tu. Moyo wangu nikaanza kuhisi una wepesi hivi, nikaanza kupata ahueni ya nafsi.
Nikajiona kama tayari nimeshinda hivi. Yaani kama mtu ambaye ametoka kupigana vita alafu ameshinda amebaki mwenyewe. Zakayo anasema kimbembe kilikuwa ni kuendelea tu mbele, lakini kwa ile ya kwanza tayari nilikuwa nimemaliza. Nikamgeukia Mkojera rafiki yangu nikamwambia, kwa hiyo tunalifikia hili? Nilimuuliza Mkojera huku nikiwa najivuta kutoka ndani ya lile kaburi kwa sababu nilikuwa kwa ndani hivi. Zakayo anasema Mkojera akaniambia hapana. Sikumuelewa, nikamuuliza hapana? Akaniambia ndiyo Zakayo, ila wewe ondoa shaka. Bado sikumuelewa Mkojera. Nikamwambia bwana wewe, acha utani bwana. Tusifikie huko. Nilimwambia Mkojera hivyo huko nikichukua chepeo na kuanza kurejesha mchanga. Nilishangaa Mkojera akanifuata na kunikamata akaniambia nimekuambia acha. Nikabaki tu namwangalia huyu anamaanisha nini? Sasa maiti tumeshaitendea uovu wa namna hii, ndio tuiache hapa juu? Maiti tena ikiwa ni chafu kwa sababu nimeshaichafua kwa kila aina. Kwa sababu nimeshaichafua kwa kila aina ya uchafu. Nimeitapikia, yani kila aina ya uchafu kwa hapo. Lakini Mkojera akanizuia mimi kufukia. Nikamuuliza unafanya nini tena? Nilimuuliza hivyo Mkojera baada ya kumuona amekamata dawa. Hiyo dawa akawa anaimimina mle kaburini. Sikumuelewa kabisa ni kitu gani ambacho anakifanya. Ikabidi tu nimuulize ni nini unakifanya? Akaniambia ndio tunalifukia hivi Zakayo. Yaani hapa navyoweka hii dawa ndio tunalifukia hivi ile kaburi. Mkojera alinijibu kuwa anafunga kichupa cha ile dawa. Yaani tayari alikuwa ameshamaliza kuweka ile dawa pale. Sasa swali langu likawa tu, huyu Mkojera yani anayafahamu vipi haya mambo? Kwa mganga tumeenda wote, sikuona akipewa hii dawa. Yeye haya mambo anayafahamu vipi? Mbona mimi sielewi kitu? Tangu mwanzo ni kama nilikuwa simuelewi Mkojera. Ila nikaamua tu kuacha yapite, sikutaka kumuuliza. Zakayo anasema kazi iliendelea, tulitafuta kaburi lingine na punde tukalipata. Tulifukua na kufikia jeneza. Ingawa hili lilikuwa ni la muda mrefu kidogo tofauti na lile la mwanzo. Maana hapo sasa tayari uzoefu ulitubeba. Safari hii kwenye maiti ile ya pili kazi haikuwa ngumu. Nikafanya tu kama nilivyofanya kwenye lile kaburi la mwanzo. Zakayo anasema kama Waswahili wanavyosema, mwanzo siku zote huwa ni mgumu. Hata mimi kaburi la mwanzo liliniwia ugumu sana, lakini baada ya hapo makaburi yanayofuata yalikuwa na urahisi sana kwangu, wala sikupata shida hata kidogo. Hayo ni maneno ambayo Zakayo anaendelea kutusimulia hapa ndani ya Traffic Light. Tuendelee kujua ni nini haswa ambacho Zakayo anataka kusema. Zakayo anasema wafu waliozikwa ndio waliogeuka wakawa ni kama wake zangu. Yaani mimi Zakayo nilioa makaburini, na baada ya kufanya tu mapenzi na hizo maiti basi ni kama nilikuwa natoa talaka, kwa sababu sikuwa narejea maiti hata moja. Nilikuwa nasonga mbele ili kukamilisha idadi ambayo mganga alinituma. Zakayo anasema Mkojera alichukua nafasi kubwa sana katika kipindi hiki cha maisha yangu, maisha ya kaburini, kwa sababu nilikuwa ni kama naishi makaburini. Yeye ndio alikuwa ananiletea chakula ili nile nipate nguvu. Lakini Mkojera huyo huyo ndo aliniletea dawa za Kimasai pia ili nipate nguvu za kiume. Na safari hii dawa zilikuwa ni kali zaidi tofauti na mwanzo. Hiyo ilinisababisha mimi kusonga mbele kwa kasi. Zakayo anasema pamoja na kuwa naendelea kufanikiwa kutimiza kile ambacho mganga aliniambia juu ya maiti zile, Zakayo anasema nilibakiwa na hofu moja tu. Wakati nahangaika kufanya yote haya, mama yangu kule nyumbani ana hali gani? Nikawa najiuliza mimi kama mimi sikuweza kujua. Hivyo nilikuwa namuuliza Mkojera kwa sababu yeye ndiye alikuwa anatoka, anaenda, anarudi, ananikuta pale pale makaburini. Ila kila nikimuuliza mama mzima, ananiambia mama anaendelea vizuri. Basi mimi nilikuwa namwamini sana rafiki yangu. Nikaendelea kuifanya kazi ile makaburini pale. Zakayo anasema hakuna safari yenye unyofu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Yaani hata iwe ni safari nyepesi vipi, lazima njiani utakutana na milima bila kusahau mabonde. Yaani lazima kuna vikwazo vya Vya hapa na pale huwa havizuiliki. Zakayo anasema nikiwa tayari nimeshazoea kufanya kazi ile, kufanya mapenzi na maiti kama ambavyo mganga aliniambia, ikiwa ni harakati zangu za kutafuta utajiri. Siku moja, siku hiyo usiku, Mkojera alikwenda kununua chakula na kuniacha mimi pale pale makaburini. Safari sikuwa mwoga tena, yani hata akiniacha nilikuwa tu nabaki mwenyewe, niko sawa tu, labda ni kwa sababu ya kuzoea, naweza kusema hivyo. Mimi nilikuwa naendelea kumalizia kufukua kaburi ambalo Mkojera alikuwa ananisaidia. Zakayo anasema Mkojera ndio akawa ameenda kununua chakula, mimi nikabaki pale makaburini nikiendelea kufukua kaburi lile ambalo tulikuwa tumelianza mwanzo. Sasa Zakayo anasema makaburi yote tuliyopita ambayo nilifanikiwa kufanya kazi ile, nilikuwa nafungua nikiwa na Mkojera pembeni. Yaani hakuna kaburi hata moja ambalo nililifungua nikiwa peke yangu. Mkojera alikuwa pembeni yangu muda wote kunisaidia. Sasa siku hii Zakayo anasema Mkojera akawa hayupo, ameenda kununua chakula, na mimi sikutaka kumsubiri, nikaamua tu niendelee. Kiu yangu ilikuwa ni kukamilisha lile ambalo limetuweka pale kwa siku zote hizo. Zakayo anasema nilifungua kaburi hilo la 34. Nilichokikuta katika kaburi hilo, Zakayo anasema nilihisi kuparalyze. Yaani nilihisi kabisa sasa hapa mimi napooza. Unajua kuna ile mtu unashtuka mpaka unaona kama moyo unataka kupinduka hivi. Kwa kweli sikuweza kufanya kitu. Haraka yangu yote ilinikata, nikakaa na kuamua kumsubiri Mkojera. Na baada ya muda kidogo kupita, Mkojera alirudi, akanikuta nimekaa pale ni kama mtu ambaye nimepigwa na bumbuazi. Akaniuliza, vipi, mbona uko sawa? Nikamwambia tu kwa ishara huku namuonyesha, nikamwambia funua hilo. Yaani namuonyesha ile jeneza ambalo mimi tayari nimeshalifunua. Nimeshayaona yaliyoko mule. Nikataka tu na Mkojera naye ashuhudie tu mwenyewe kwa macho yake. Basi Mkojera wala hakuniuliza mara mbili, alishuka ndani ya kaburi. Giza lilimzuia kuona vizuri. Akaamua awashe tochi, alikuwa na tochi. Akafunua lile jeneza. Zakayo anasema Mkojera alichokutana nacho naye alishindwa kujizuia. Akalifunga lile jeneza haraka haraka na kurudi pembeni haraka yani. Hakuweza kustahimili. Ni kama mimi tu. Kitu kilichokuwa mule ndani ya ile jeneza, yani nashindwa hata kuelezea. Na mfuatiliaji wa Traffic Light, haya ni maneno ambayo Zakayo Mdaki, kijana mwenzetu, kijana wa Kitanzania kabisa ambaye anaendelea kutusimulia mkasa mzito kabisa uliomkuta katika maisha yake. Kwenye maisha kuna mengi kama ambavyo mimi napenda kusema, na kupitia mambo mengine ambayo wenzetu wameyatenda, basi na sisi tunaweza tukapata la kujifunza hapa. Maisha ni matukio na kila mmoja ana matukio yake. Zakayo ameamua kushare na sisi, lengo likiwa ni moja tu, kuhakikisha watu hawapiti pale ambapo yeye amepita. Basi kwa leo mimi naomba tuishie hapa, tukutane katika sehemu inayofuata tupate kujua ni nini haswa ambacho Zakayo amekutana nacho katika kaburi hilo la 34 na ni nini hatima ya maisha ya Zakayo katika harakati zake hizo za kutafuta utajiri. Baada ya kupambana mwenyewe ameshindwa, akaamua angalie upande wa pili kwa mganga, utajiri wa kiganga, na mganga amemhakikishia kabisa utajiri wake ni huu hapa, lakini baada ya kufanya kile ambacho amemtuma, kufanya mapenzi na maiti makaburini. Mimi naitwa Nezia Morris, Instagram utanipata kwa jina la Nezia_Morris. Tafadhali tafadhali subscribe, like, comment na share kwa watu wengine pia ili wajifunze.